Msukumo mkubwa wa hii chanjo ya polio unatokana na majirani zetu nchini Malawi, ambako kumebainika visa vya ugonjwa wa polio. Sasa sisi Tanzania sio kisiwa, Malawi ni jirani zetu. Tumekuwa tukichangamana kila siku, tumekuwa tukikutana kila siku na ndugu zetu kutoka Malawi. Kwa hiyo ili tusiweze kupata madhara, ili watoto wetu wasiweze kudhurika na ugonjwa wa polio ambao ni mbaya sana, tukasema lazima tufanye kampeni mahususi ya kuhakikisha kwamba tunachanja chanjo ya polio ili tuweze kuwakinga watoto wetu. Na ipo dhana ambayo imekuwa ikienezwa na watu ambao wasiolitakia mema taifa letu, naomba tuwapuuze. Chanjo hizi hazina madhara. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo iko tayari kuweza kuangamiza wananchi wake. Mnapoona chanjo inaletwa na kuanza kutolewa kwa wananchi, ujue chanjo hiyo wataalamu wetu wa afya wamejiridhisha, na chanjo itaenda nyumba kwa nyumba ili wataalamu wetu waweze kumfikia kila mtoto mwenye sifa ya kuweza kupata chanjo. Kwa naomba wananchi wenzangu tujitokeze katika hizo siku hizo nne ambazo zimepangwa. Tunaomba tupunguze zile safari zisizokuwa za lazima mpaka wataalamu wetu wapite, watoto wetu waweze kupatiwa chanjo ili tuweze kuwakinga dhidi ya ugonjwa huu hatari wa polio, ambao chanjo itatolewa kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 5 kama wataalamu wetu walivyotueleza. Tumeona rais wetu anavyohangaika kwenda nchi mbalimbali kwenda kuimarisha uhusiano wetu wa kidiplomasia, na hivi karibuni najua kwamba amekuwa na ziara kwenda nchini Marekani, na moja miongoni mwa kazi kubwa aliyokwenda kuifanya ni kwenda kutangaza vivutio vya utalii kupitia makala maalum ya Tanzania The Royal Tour. Na sasa tuna matumaini makubwa kwamba nchi yetu sasa imefunguka kiutalii.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ya kuijenga Tanzania, kuipigania Tanzania na kuitangaza Tanzania kimataifa. Nchi ya Tanzania ina vivutio vingi, nchi ya Tanzania ni nzuri sana, tuna kila aina ya vivutio. Kwa hiyo kazi anayoifanya Mama Samia ni kazi kubwa sana ambayo kila Mtanzania mwenye uzalendo na nchi hii anatakiwa kumuunga mkono Mama Samia. Hey.
Oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo lingine mimi naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi na kamati yako ya ulinzi na usalama. Nawapongeza sana kwa kuendelea kusimamia ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu. Kuna kipindi cha kati na kati wilaya yetu ya Gairo kidogo ilichafuka. Tulikuwa na mauaji mengi sana ya vijana wa bodaboda. Yalitokea matukio kama matatu manne ambayo yalichafua taswira ya wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe pamoja na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tulishirikiana kwa pamoja tukasimama, na wewe ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mambo haya sasa yamekoma.